Sababu ya siku ya leo ambayo
Asante Yesu, Roho Mtakatifu.
Oh, Jehovah God,
umenipatia niweze kuwa katika kusanyiko hili.
Tunaomba nguvu na neema zako hata uvumilivu
Mwambie kwamba Bwana
I pray for the
kwa sababu ya umati ambao umekusanyika mahali hapa
nene na maisha yako, akuhudumia, akusaidie.
Jehovah God over
Pia shukuru Bwana kwa sababu ya viongozi wetu ambao wako katikati
ili tuweze kupata kulisikia neno la Bwana, mausia ya Bwana.
mighty name of Jesus.
yetu. Tuwatangazie baraka za Bwana, kibali cha Jehova kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu wetu, tupe uvumilivu, tupe subira, mioyo zetu ikapate
Over this service,
Tunapozidi kutangaza baraka pia kwa hii jamii, Bwana akailinda, akahifadhi na kutenda mema katika jina la Yesu.
kufungua ili tuweze kulisikia neno lako na mausia yako katika jina la Yesu. Oh my God, wacha jina lako libarikiwe sababu ni Mungu mwema, katika jina la Yesu Kristo ndiye Bwana Mwokozi wetu.
Tunakusifu, tunakuabudu, maana ni Bwana. Kwa jina la Yesu tumeomba na kulibariki jina lako. Amen. Tunaweza keti chini. Makofi mazuri kasisi anapokuja kuendelea mahali pale, Reverend Patrick Makanga. Aya, makofi mazuri sana kwa Yesu anapoendelea mbele kwa jina la Yesu.
Kwa sababu kuna joto sana, mtaniruhusu nitoe hii mask.
Yeah, sasa. Thank you.
Basi tunashukuru kwa wakati huu ambapo tumepata nafasi kama wachungaji ili tuweze kuelekeza sehemu ambayo imebakia.
Kiwekchini kongoi Jehova en kasarta nekong'et siketar.
Asante kwa yote ambayo yameongelewa,
Kongoi amun chekakeng'alal tugul, biik chekakeng'alal.
yamekuwa ni mambo ya kutia moyo sana,
Kakoik ng'alek chekakoberurech koyob biikab kaa,
toka kwa wanafamilia, toka kwa waheshimiwa.
koyob biik konyitenik anan waheshimiwa.
Mheshimiwa Maritim kutoka Bomet, Mungu akubariki sana.
Mheshimiwa Maritim koyob Bomet, kongoi missing.
Nimehubiri huko Bomet, nimetembea sehemu zinaitwa Olbutyo,
Kiraamde Bomet, emet nekibore Olbutyo, Sukumerka, emonon tugul.
Sugumerika, na Bomet ni watu wakarimu sana.
Koko miai bichu bo Bomet any. Obirchin Jesu neut en biikab Bomet.
Asante sana. Bwana asifiwe sana.
Miai bichu mayach.
So nataka Mungu anisaidie sana nisitumie muda mwingi,
Amache keboisien kasarta nenwach biikyok
sababu labda huenda hata watu wamechoka,
amun kang'etyo biik.
lakini ninakusihi tu tafadhali ufungue moyo ili kusudi upate neno.
Asome iyat muguleldang'ung sinyoru ng'oliot.
Usiwe ule mtu mwenye atasema kwamba nimechoka, nimechoka. Hapana.
Meiku chito nelen karang'et anan kiy neu non.
Sababu Yesu akasema kwamba mtu hataishi kwa mkate peke yake,
Amun komwa Jesu masobe chi makatiat inegen ako ng'oliot age tugul nebunu kutitab Kamuktaindet.
bali kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mwenyezi Mungu. So kwa majina ni Mchungaji Patrick Makanga,
Kainutikchik ko Kasis Reverend Makanga, ane ko Reverend Bett.
na ninaunga mkono kabisa vile Pastor Eric amesema.
Kayan ak Pastor Eric kit nekamwa.
Mimi mkiniona hivi,
Nokeron kouni,
mzazi wangu ni huyu Reverend Bett.
ko sigindenyu ko Reverend Bett.
Amenilea, akaniombea na nikapata nguvu ya kufanya kazi ya Bwana.
Kikoribon akosoiwon ak anyoru kimnotet ayai boisietab Jehova.
Kuna wengine pia wamenilea hawako hapa kama Reverend Daniel Misoi, Pastor William Sigei.
Mi chekikoban akot Daniel Misoi, Pastor William Sige, ko biik chekikoribon ak kondoiwon kosuton en boisiet nebo Jehova ak nebo boisiet nebo missionary.
Hao ni watu na watambua wamenilea na wakaniombea kwa kazi ya uchungaji na hata kazi ya umishonari. Na kwa kupitia kwa umishonari nimepata marafiki wachungaji wengi,
Ak kobun boisiet nebo missionary ko kianyoru choronok chechang.
ambapo kwa mfano mimi nikifa leo,
Angen ale ngotawe ra
wachungaji watang'ang'ania kunizika.
aiye ko bwone any amdoi moe kosikan, lakini mawendi ra bikyok.
Pigia Yesu makofi. Siendi saa hii lakini Bwana asifiwe sana.
Awendi sahi.
Bado nahubiri Injili.
Tami atamdoi
So wacha nitangulie kwa kusema kwamba nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Achame Jesu.
Naleta pole za familia yangu.
Akonu mutyo nebo family nenyun.
Familia hii Mungu aweze kuwatia moyo.
Ak family ni kokimitok Jehova.
Mwezi uliopita nimevaa tu kiatu kama chenu,
Arawani kobeku ko kiami kikatiech kweyot neu neng'wong.
sababu mwezi uliopita nilipoteza mama yangu.
Amun arawani konye ko kiibet kamenyon.
Kwa hivyo najua kwamba vile mnasikia.
Angen olokostoi.
Na baba naye alienda 2006 huko.
Ak kwo kwanda en kenyitab 2006.
So mimi nafikiria kwamba I am the right person to comfort you.
Among'u ale chito nenyolu kokimit anan une biikyok.
Sababu nimepitia hapo na ninajua vile iko.
Amun kiabun akuitosi kit neu.
Mungu awatie moyo sana.
Ngokimitok Jehova.
Mama huyu ambaye amelala,
Mama ne kakoru raini
tulikuwa tukikuja na Reverend Bett
ko kikiyoe boisioni ak Reverend Makanga kesochin ak kekere abakora.
kumuombea na hata kumuona. Na kusema ukweli kabisa mbele za Mwenyezi Mungu,
Ko en iman en taitab Jehova
aliweza kukiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wake.
ko king'any Jesu koik Kamuktaindetab sobenyin, pigia Yesu makofi.
Pigia Yesu makofi. Unajua mchungaji kusimama na atoe ushuhuda wako, unajua sio rahisi.
Ingen kotonon amdoindet akonem baornateng'ung koui.
Unajua, mara nyingi nikiitwa niende kufanya mazishi ya mtu ambaye sijui mambo yake,
Abo kora ingekuron ayai boisiet nebo chito nekimakongen boisietab sukul.
huwa ninakuwa tu wazi kusema kwamba sina ushuhuda wa marehemu,
Kotam amwoe ale motinye baornatet nebo chichi.
na naendelea kuhubiri Injili kwa wale ambao wako hai.
Ak atestai aamdechi biik chesoptos.
So mama tulimwombea akakiri Yesu kama Bwana na Mwokozi.
Ko kisochi mama ni ak kong'ain kole Jesu ko Kiptayat.
Ni vile tu kwa sababu ya hali ya magonjwa
Koik kityo en ng'alek chebo miondo
hakuweza kukuja kanisani.
komatiech kanisa.
Lakini mimi na Reverend Bett
Lakini ane ak kiboitiondoni
tunamhesabu kama kondoo wetu.
kiiti kele aenge en kechirekyok.
Na ndio sababu tuko hapa.
Sipigie Yesu makofi jameni.
Haleluya. Ndio sababu tuko hapa kufanya mambo yake mpaka wakati wa mwisho.
Ko niton kimi yu keyai boisioni kwo kolyan kosulda.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So nataka niende kwa ujumbe straight away.
Moche kekas logoiwek chetililen en nwokindo asikerwai kechaktaen.
Kuna jua kali sana.
Lale asista biikchok mising, lakini kitabut nebo Isaya 38, biikab Jehova. Ilosunot Jeiso. Le kobur kou beek chemi mtungit orit akomoe konyo ng'oliot. Onde eut barak kole haleluya. Oboru kole masobe mama ni, sobe mama ni kamuny kityo. Amen.
Okay, Biblia inasema kwamba siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa.
Kale en betusiek choton ko kimian Hezekia kot koit banda nekibendi keme.
Na Isaya nabii mwana wa Amozi
Konyo Isaya weritab Amos
akaenda kwa mfalme akamwambia,
ak konyonchi laitoriat ak komwochi kole kamwa Kamuktaindet kole
Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako,
chobo ortinwek chebo kong'ung amun ime ako mesobe.
maana utakufa wala hautapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani,
Kokuskong any Hezekia kotokchigei inatut ak kosom Kamuktaindet
akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi
ak kole Kiptayat ibwatan
kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli
kiawe ortinwek chebo man ak en muguleldo netilil
na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako.
ak ayai chemiach en taing'ung.
Hezekia akalia sana sana.
Kirir Hezekia kot mising
Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema,
ak konyonchi ng'oliot nebo Jehova Isaya kolenji weken ak imwochi Hezekia kamwa Jehova Kamuktaindet kamwa kole
enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako.
kakas sautikuk ak aker rirekuk.
Tazama, nimeziongeza siku zako
Ker any korotesun kenyisiek
kiasi cha miaka 15.
15
Nami nitakuokoa wewe na mji huu
ako asorun ak emoni
na mkono wa ufalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu.
ak neut nebo Washuru ak asoru emoni.
Jambo hili liwe ishara kwako
Ingoik niton kabarunet nebunu Kiptayat
itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilosema.
ole itwoisie Kiptayat.
Tazama, nitakirudisha nyuma kivuli
Kero awektoi kivuli anan urwet
madaraja 10
tarachosiek 10
ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua.
choton nekibun en uasi akobo asista.
Basi jua likarudi madaraja 10
Kowek asista tarachosiek 10 en emonoton noton nekakorek.
katika hiyo duara ambayo limekwisha kushuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nimalizie hapo.
Nan atar en yoton biikab Jehova.
Tunaona Mungu anatuma nabii wa Mungu anaitwa Isaya.
Kikere Kamuktaindet kayokto Isaya
Isaya katika somo la manabii
en somanet nebo maotik.
anajulikana kama mmoja wa wale wanaitwa major prophets,
Kingen kele aenge en maotik chekiechen
kwa sababu ameandika kurasa nyingi sana.
amun kikisir kurasa chechang, kurgotik chechang 66.
Ameandika kurasa 66. Basi Mungu akamtuma aende kwa mfalme Hezekia.
Komwochi Isaia kole ui laitoriat Hezekia.
Na wakati huo mfalme Hezekia alikuwa anaugua.
Ko kimioni Hezekia en kasaraton biikab Jehova.
Mfalme Hezekia aliingia uongozini akiwa na miaka 25.
Kichut Hezekia ko laitoran kobo kenyisiek 25.
Na wakati alipoingia katika uongozini,
Ak kingochut laitornatet
akajitahidi kutembea katika njia za Bwana.
koyom kabisa kwo en ortinwekab Kiptayat kosib.
Lakini baada ya miaka 14
Ko kingobek kenyisiek 14 komyan.
akapata kuugua. Na Mungu akatuma mtumishi wake Nabii Isaya
Koyok Jehova kiboitiondenyin Isaia kwo konyin akolei kamwa Kiptayat kole chop Ortinwekuk amun imee ako mesobe.
aende kwake amwelezee Bwana asema hivi, tengeneza nyumba yako, kwa maana utakufa na hautapona. Maandiko yanatuambia kwamba wakati mfalme Hezekia aliposikia huo ujumbe,
Komwa sirutik kole kingokas Hezekia ng'alechoton kakimwoe,
alikataa kukubaliana nao.
koesio ng'alechoton.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Akakataa kukubaliana nao,
Koesio kole mayan ng'alechu.
akageukia ukuta,
Koker olimbo ukuta akoli korirchi Jehova.
akalilia Mungu. Na maandiko yanasema kwamba akalia sana.
Kale kirir kot missing Hezekia.
Na unajua wakati ambapo nabii Isaya alikuwa ametoa ule ujumbe,
Ingen kingomwa maotiot Isaya logoiwek choton,
manabii wakati huo
ko maotik en kasaraton
walipotumwa wapeleke ujumbe mahali,
kingiyokto koib logoiwek uyan,
hawakukuwa wanangojea wapikiwe chai,
ko kimakobendi akobur koe chaik
hawakuwa wanangojea wachinjiwe kuku.
anan kokany ingokiet keenyi kipsoiwet, achicha.
Alikuwa anatoa unabii na anapiga bautana anaenda.
King'ololi ng'alekab Jehova akobir about akwo korenyin.
Kwa hivyo wakati ambapo nabii anaendelea
Ko ngotesetai kiboitiot nebo Jehova,
na Hezekia analilia Mungu hapa,
korirchin Hezekia Jehova en yu.
Mungu akanena tena na yule nabii,
Kong'alal Jehova, ng'ololchi maotiot kora akolei kakas weken, wekchingei kiboitiondonyun, mwochin ilei kakas rirekuk
akamwelezea, rudi, rudi kwa mtumishi wangu, mwelezee nimesikia kilio chako na nitamuongeza miaka 15.
ako katesyi kenyisiek 15. Haleluya, Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tukirudi nyuma kidogo kwa introduction,
Yekiweke tai en taunet,
baba yake Hezekia alikuwa anaitwa Mfalme Ahazi.
kwandab Hezekia ko kikikuren Laitoriat Ahaz.
Sasa tofauti ya Mfalme Ahazi na huyu kijana yake Hezekia,
Terchinet nebo Ahaz ak werinyin Hezekia, Laitoriat Ahaz
Mfalme Ahazi alikuwa ni mtu ambaye aliabudu miungu.
ko kiyote kanamonik chichiton.
Alikuwa ni mtu ambaye alijaza maovu katika Israeli
Kiyai tuguk cheyachen emet nebo Israel, missing ko emet nebo Yuda,
na sana sana mji wa Yuda, kwa sababu wakati wa Israeli ilikuwa imegawanyika mara mbili.
amun kasaratan kikakopcheak Israel koyob oeng.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hakumpendeza Mungu.
Mabaibait Jehova akot kitikin.
Hakumpendeza Mungu kwa yale maovu yake.
Mabaibait Jehova en boisionikchik.
Wakati ambapo kijana yake alipochukua uongozi,
Kingoib werinyin laitornatet,
akaamua ya kwamba mimi sitakuwa kama baba yangu,
kole maikeitu kwandanyun,
mimi sitatenda kama baba yangu.
mayae kou yekiyai kwandanyun.
Akaamua kubomoa yale madhabahu yote ya shetani,
Konam kobut kapkorosusiek chebo Setani.
yale madhabahu ya kipepo akabomoa yote,
Choton chebo Setani kobutobut kowech
na akaweka ibada ya Mwenyezi Mungu.
akot konde saet nebo Jehova.
Haleluya.
Amen.
Na ndiposa wakati ambapo Hezekia anapokuwa mgonjwa,
Ko niton yumyoni Hezekia.
haleluya, anamlilia Mungu akimwambia Mungu,
Amen. Korirchi Kamuktaindet kole ibwat.
kumbuka. Hebu mwambie jirani yako kumbuka.
Ilein otupche ibwat.
Anamwambia Mungu, kumbuka vile nimetembea katika njia zako,
Kole Jehova ibwat ole kiawendite en ortinwekchuk.
vile nimebomoa madhabahu ya shetani
Kirabut kapkorosusiek chebo Setani
na nikaweka madhabahu yako.
ak ande kapkorosing'ung.
Na kwa sababu Mungu si haramu,
Ko amun Jehova ko chi nemotindoi lembeita.
mwambie mwenzako Mungu si haramu,
Mwochin otupche ile Jehova komabo lembeita ako mawalokse.
tena si kigeugeu. Ndugu yangu Maritim toka Bomet, yale yote umefanya kule Mungu anajua.
Tupchet Maritim ko Bomet, mheshimiwa. Tuguchon kiyai kongen Jehova.
Ndugu yangu Ben pale
Tupchet Ben ak tuguk che kiyai kongen ng'e.
na Maritim, yale mmefanya Mungu anajua. Na Mungu si kigeugeu.
Ako Jehova komawalokse.
The current MCA,
Mheshimiwa nebo nguni
Mungu anajua yale amete,
kongen tuguk chekikolya.
na Mungu si kigeugeu.
Ako Jehova komawalokse.
Na tena Mungu hawezi ukamdanganya.
Ako mekene Jehova.
Niko na imani ya kwamba kama Hezekia angeambia Mungu kumbuka,
Angen atinye kayanet ale ngot ko Hezekia kokile Jehova ibwat,
na iwe kwamba hakuna kitu alifanya,
ako mara kimayai kiy.
mimi nakwambia Mungu hange cancel program yake.
Woi woi woi, kimatamache ot Jehova, kitalen akautie ng'alechon kumwa man.
Ingelibidi tu aende.
Kitalen kityo ile Hezekia u Hezekia u.
Lakini wakati ambapo anapomwambia Mungu ya kwamba kumbuka,
Lakini kingole Jehova ibwat.
kuna jambo ambalo liligonga moyo wa Mungu.
Aha, mi ng'oliot nekikwer sobondab Jehova.
Kuna jambo liliguza moyo wa Mungu.
Kitingi Jehova.
Akaona ya kwamba kweli huyu mtumishi wangu anaongea ukweli.
Kolen iman kamwa man kiboitiondoni.
Na kwa sababu anaongea ukweli, nitamponya, nitamsaidia.
Amun kamwa man ii, asobi ak atoret.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Siku ya leo, wapendwa, ujumbe ni huo tu,
Betutab ra, tupchosiek, ng'oliot ko noniton
ya kwamba Mfalme Hezekia
ole Laitoriat
Alikuwa mfalme kama Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake ambaye ni Mheshimiwa William Ruto.
Ko ki laitoriat kou Uhuru Kenyatta Ak chorwenyin is ne Bwana Mheshimiwa Ruto.
Alikuwa ni mtu ambaye anakagua gwaride ya majeshi.
Kiyoe ng'alekab gwaride chebo asikarikab luget.
Alikuwa na pesa yote.
Kitindo rabisiek tugul.
Alikuwa na kila kitu.
Kitindo kiy age tugul.
Kama angetaka kutumia nafasi yake kujidai na kuwa na kiburi, angetumia.
Ngot ko kimoche komach koloskei ko kimuchi amun kitindo rabisiek.
Kweli ama si kweli?
Mau noto bikyok.
Kweli ama si kweli?
Mau noto.
Ni matajiri wangapi ambao
Ata mokorek
akikupita na gari hata anakurushia maji?
Che ngosirtoen na karinyin kotupchin beek.
Akiona uko pale na ana make sure kwamba anaongeza gari speed,
Yekerin en yun komoe kole konde speed.
Anakupiga na vumbi kubwa.
Ako kwirin ak buiywet anan ko beek.
Ni wangapi?
Ata machang.
Kwa hivyo Mfalme Hezekia akiwa mfalme
Ko laitoriat Hezekia
angeweza kutumia nafasi yake kwa njia ya kiburi,
kimuchi koboisien laitornatenyin en or age tugul.
lakini badala ya hiyo alitambua ya kwamba Mungu yuko, akatambua kwamba Mungu ndiye amenipa ufalme,
Ako en nome kotonoton kinai kole sobe Jehova. Konai kole Jehova nekakonon laitornatet.
kwa sababu amenipa nitanyenyekea kwake.
Ako amun kakonon amaming'itkei.
Swali langu kwako mpendwa, siku ya leo ni kwamba wewe na mimi, kwa sababu sikuhubirii wewe tu, lakini pia najihubiria.
Amateben tupchoni betutab ra inye ak ane, maamdeun kityo, Aamdechinigei ak ane.
Swali langu kwako na kwangu,
Amateb tebutioni,
tunaweza ama wewe unaweza kusimamisha nini mbele za Mungu ambayo unaweza kukumbukwa nayo?
Tos ne tupchoni neimuchi itonosi en Jehova ra ile niton nesorwon en taitab Jehova?
Uliza mwenzako, unaweza kusimamisha nini?
Teben otupche kero ak ile tos itinye ne ne tos itonosi en taitab Mungu?
Ni nini ambayo tuseme wakati huu Mungu atume nabii wake kama vile atume Isaya,
Ndakile kaketu ng'alek. Ingele koyok Jehova maotiondenyin kou yekiyok Isaia
aseme tengeneza nyumba yako kwa vile utakufa.
akole Tupchoni chop kong'ung amun iwe ime.
Unaweza kujitetea kwa Mungu namna gani?
Amatebe ale tos ne nemuchi kotetean.
Unaweza simamisha nini mbele ya
Tos itonosie ne en taitab Jehova?
Haleluya!
Amen.
Nataka niseme hivi ya kwamba jambo la kwanza la muhimu la kusimamisha mbele za Mungu
Kit netai netonosie en taitab Jehova ko isiku,
ni kuokoka, ni kutoa maisha yako kwa Yesu.
Ikochi sobeng'ung Jeiso.
Hiyo inatosha usimamishe mbele za Mungu useme kwamba
Noton neyome itonosie en Jehova ile
mimi nimempokea Bwana Yesu kama na Mwokozi kwa maisha yangu.
kiacham Jeiso koik sorunindenyu.
Ni watu wangapi siku ya leo
Ata en biikab ra, bo biikab ra che kiamdechin Ko chube amdoik?
wanahubiriwa Injili, wanatusi wachungaji? Ni watu wangapi siku ya leo hawaingii makanisani?
Ata chemi raini Machute kanisa?
Ni watu wangapi siku ya leo hawana haja na mambo ya Mungu?
Ata rauni Mamoche ot ng'alekab Mungu.
Ili hali wokovu ni jambo muhimu na ni jambo namba 1
Ako sikunet ko kit namba agenge
ambalo wewe na mimi tunaweza simamisha mbele za Mungu,
Noton inye ak ane kimuchi kinde taitab Jehova akotonosi mionwogik, akotonosi boisionikab setani en kainetab Jesu.
na hata isimamishe magonjwa, hata isimamishe kazi ya shetani katika jina la Yesu. Na jambo lingine ni hili, ni lazima wewe na mimi tuweze kutenda matendo ya upendo,
Nebo oeng, nyolu inye ak ane keyai boisionik chebo chomyet,
matendo ya huruma.
Chebo rirenet.
Haleluya!
Amen.
Tuwe watu ambao tunaweza husika kusaidia wengine
Chekimuchi ketoret biik alak
wanapokuwa katika shida.
Yemiten en uinwek.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru na naunga mkono yale mambo ambayo waheshimiwa wamesema hapa.
Aweche kongoi en ng'alek chekamwa mheshimiwa.
Tunaelekea nyakati za uchaguzi.
Kakiit ng'alek chebo lewenetab kei.
Tafadhali ndugu yangu, dada yangu,
Tupchoni, tupchet kichaib kama.
tafadhali mama, simamisha jambo muhimu mbele ya Mungu.
Mama, Inde kit taitab Jehova.
Simamisha wewe ukuwe mtu wa kuleta amani,
Mwa ile atonosi kalyet, kotonon kalyet.
uwe mtu wa kupatanisha watu.
Ikun chito netuitos biik chekakobesio.
Isipatikane kwamba wewe ndio mchochezi.
Matkenyor ko i chito nebestos biik.
Isipatikane kwamba watu wanapokosana katika familia fulani wewe ndio wa kubomoa kabisa.
Matiiku chito nebo kobestos kapchi.
Haleluya.
Amen.
Uwe mtu ambaye unaweza kuwa na jambo ambalo hata mimi mchungaji nikija kwako na una shida,
Iku chito ne ngotanyo amdaindet kong'ung
naweza kukumbusha Mungu.
Amuchi amwoi ki Jehova akobo kiyoton.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Hallelujah.
Kuna mtumishi mmoja pale mjini
Mi kiboitiot agenge en town yuton.
amekuwa na shida mara nyingi ya kesi ya shamba.
Kikonyor Tabushek chebo kesisiek chebo mbar.
Lakini ni mtu ambaye ako na huruma sana.
Ako chito nebo rirgei chichi.
Na mara nyingi huwa ananialika nimwombee.
Ko abokora kokuron kole nyo soiwon.
Na maombi yangu huwa inakuwa ni rahisi kwake.
Ko saenyun ko rahisi en ine.
Kwa sababu mimi huwa nakumbusha tu Mungu ile kazi anafanya.
Tam abwotyini Jehova alen ibwat boisionikab chichi.
Nasema tu kwamba Mungu, kumbuka huyu mtumishi wako analisha maskini,
Alen ibwat kibai ot kibananok besio.
anaishi na yatima,
Sobe ot ak lagok che mosok che matindoi.
amesomesha watoto ambao ni maskini.
Somesani lagok che bananok.
Kwa hivyo Mungu, teta nao wanaoteta naye,
Amache obargei ak cheboregei ak inendet.
pigana nao, na hata hiyo makesi wamemwekea ipate kushindwa.
Obargei. Ot kesisiek chetindoi kiterter.
Na kusema ukweli, tangu huyo mama aanze kwenda kotini, wale maadui zake hawajawahi kufaulu.
Inale ngot konam kwo chepyosanoto kotini ko maityi ot kotini bunikchik.
Bwana asifiwe. Kwa sababu ana kitu cha kusimamisha mbele za
Amun tindoi kit nekikotonosi en taitab Jehova.
Nataka niseme ya kwamba watu wengi ni maskini sana,
Amache amwa kouni kole inamwa ale biik chechang ko kibananok,
hawana matendo yote mbele za Mungu
mami boisionik chekororon en taitab Jehova.
na hawana uzuri mbele za Mungu, kwa sababu unapata kwamba wamejawa na uchochezi,
Amatindoi mieindo en taitab Jehova. Amun tindoi ng'alek chebo uchochezi.
wamejawa na fitina, kazi yao ni kubomoa na sio kujenga.
Chang bitinoshek, boisienywan ko kobut ako mateche.
Lakini sisi ambao tuko hapa siku ya leo, vile unasikia ujumbe na hujakubali Yesu kama Bwana na Mwokozi kwa maisha yako, pokea Yesu siku ya leo.
Echek chekimi yu ra, yeikose logoiwechu ako tom itach Jeiso koik kasarunindet, tach Jeiso, tach Jeiso raini.
Pokea siku ya leo. Na kama wewe ni Mkristo, hebu maanisha katika Ukristo wako.
Ango kot i Kristoindet, tokyingei Kristoinateng'ung.
Kuna mtumishi mmoja anaitwa Reinhard Bonnke
Mi kiboitiot age nekebore Reinhard Bonnke, kikwo komuny ak Jehova.
ambaye alienda kuwa na Bwana. Akasema kwamba Wakristo wengine ni kama submarine.
Kole Kristoik alak kou melit non chute beek orit nombo boriet.
Submarine huwa inatokea juu lakini tena inaenda chini.
Submarine ini kochute beek ak komong'u kora komong'u en beek.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utapata kwamba huyu Mkristo ikifika wakati wa kampeni ambao tuko tunaenda saa hii,
Inyoru Kristoindet noton ingoit campaign neu ninyone.
hautajua kwamba huyu mtu amewahi kanyaga mlango ya kanisa.
Woi, menai ile ngwany kichut kotab Mungu chichi.
Utapata kuna wamama ambao hata nyumba zao zitabomoka
Inyoru ot korik alak chepyosok ko kikobutok kot korik.
sababu ya kungojea shilingi 50 kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Amun iburi en barabara kole miano konamu en yon.
Anangojea 50 kwa mheshimiwa.
En mheshimiwa. Mabutet.
Mimi nasema tena, tusipigie hawa waheshimiwa kwa sababu ya pesa wanatupea,
Matongebirchin bichoton amun rabisiek chekonu.
lakini tuwapigie kwa sababu ya zile sera wako nazo,
Ongebirchin amun tindoi ng'alalet nemie kobo biik ak chomyet netindoi en biik.
kwa sababu ya ule upendo wako nao. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Ilosunot Jesu.
Haleluya.
Amen.
Basi wakati kama huu ningependa kuwakumbusha ya kwamba wokovu, nilisema ndio jambo la msingi.
En kasari amache abwotwok ale sarunet ko kit neo nekim.
Na wokovu, kama vile nimesikia wengi wenu mmesema hapa,
Ak sarunet kou ye kamwa chitugul anan sikunet
ndio utakao tuwezelesha kunyakuliwa na Bwana Yesu.
ko nemuktewech kokanaptech Kiptayat Jesu.
Kwa sababu unyakuzi umekaribia.
Amun kakoit kamutet.
Wangapi wanajua kwamba unyakuzi umekaribia?
Kakoit kimut kaniset.
Weka mkono juu kama unajua unyakuzi umekaribia.
Ata chengen kole nekit kimut kaniset nebo Jehova. Hallelujah.
Ni kwa sababu ya yale mambo ambayo imeandikwa na katika Mathayo 24,
Kakisir en ng'alek chemi Mathayo 24
ambayo Yesu akasema mtakapoona ishara kama vita,
ne kamwa Jesu kole oker tugun cheu boriosiek, mionwogik chemotindoi konyoiset,
mtakapoona magonjwa ambayo haina tiba, mtakapoona manabii wa uongo wamezidi,
yoker maotik chebo lembech, onai ole kakorik Kiptayat.
mjue kwamba Yesu amekaribia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na yule ambaye ameokoka
Ak nekikosik
ana nafasi nzuri sana,
kotindo boroindo nemie.
hata akilala vile mama yetu amelala, kwa sababu parapanda itakapolia watafufuliwa wote.
Okot yeru kou ye kikaru mama ni. Amun yecheir yaket kekonopto icheket.
Lakini nataka nikwambie kuna tofauti.
Amache amwaun ale mi terchinet
Wale ambao watakuwa wamelala na hawakumwamini Bwana Yesu, parapanda ikilia
ak chekikoruiyo amayan Jesu Kristo, yeri cheir yaket ko mang'etos bichon.
hawatafufuka. Watakaa kwa makaburi yao miaka 1000 zaidi,
Kobur takor kang'etiet nebo oeng kenyisiek 1000 asikoit kilet nebo oeng.
ndio ule mwisho tena ufike. Hiyo ni habari njema ama habari mbaya?
Ng'alek chemiach anan yach?
Lakini wale ambao watakuwa wamemwamini Yesu,
Ako choton chekakoyan Kristo
maandiko inasema katika Wathesalonike wa kwanza 5,
kole en Thesalonika 1:5,
watakuwa wa kwanza kufufuka, na wale ambao wako hai
iku chetai kong'etos ak chesoptos
watabadilishwa.
kewole.
Na kwenda mawinguni.
Akoba barak.
Ninatamani kama hiyo harusi ya Bwana Yesu ingefanyika Nairobi.
Akase ale taak harusinoto en Nairobi.
Sababu watu wengi wangeabiri magari na waende huko.
Amun kataname biik karisiek akoba yoton.
Lakini jambo la kushangaza, hiyo inafanyika mawinguni huko.
Kit nebo kwong'ut ko harusinoton keyoe en barak.
Na kama wewe ni mzito, Kama wewe ni mzito, umejaa maovu, umejaa dhambi, umesumbua watu kwa kijiji, utajaribu hivi uone kwamba huwezi enda.
Soet. Ko ngot inyigis, ako chang tengekwokik, kiriim biik en kokwet, Iyome ile ko machamun tengekto.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wale ambao wamenyakuliwa na wako hai,
Ko choton chekikekanapta ako sobtos,
tutawajua kupitia kwa mavazi yao.
Kenoe kobun kalakutikchwak.
Utakuwa ukiangalia unasema hii ilikuwa ni kabuti ya fulani.
Inoe ile ki kabutitab kilochi Kiweri ki macharia kibo chichi
Hii ni macharia yake. Mpaka hata ile nguo ya ndani itabaki.
Mpaka ngoroik tugul.
Kwa hivyo chunga sana hata huko ndani ikuwe sawa.
Akorib, hallelujah.
Sababu watu watakuwa wameenda.
Betunoto kaba biik.
Lakini tunajua hii koti ni ya mzee fulani.
Kenai ile iba kotini kobo boyondoni konye.
Na siku hiyo dunia yote,
Ak betunoton emet komugul, redioisiek tugul, ak television
maredio yote, na ma TV yote, itatangaza kwamba watu wamepotea,
komwoe kole koba biik Chekakoba.
wale ambao wamenyakuliwa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
So ninapoenda kumalizia, sababu nilisema kwamba sitaki kuchukua muda, nataka niombe na wewe ambaye hujampokea Yesu, Kwa sababu miaka 1000 ukikataa kumpokea Yesu alafu ulale vile mama amelala hivi, alafu Yesu aje pale mawinguni, wewe hautafufuka.
Yobotore, kamache ketare, amache kesaa koboten itach Jesu. Kenyisiek 1000 iru kouni, asikonyo en soet, Komeng'ete.
Utakaa miaka 1000 kaburini
Iburi kenyisiek 1000 en kaburit Takoit nebo let kabisa.
mpaka ile siku ya mwisho kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wale ambao wamempokea Yesu,
Ko chekikotach Kamuktaindet,
habari njema ni kwamba watafufuliwa na wataenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni.
logoiwek chemiach king'eti Akoba kotach Kamuktaindet.
Wangapi ambao wanatamani ya kwamba Yesu akirudi, nataka niende kumlaki mawinguni?
Ata chemokyingei kole yenyo Jesu, Amache atach Kiptaiyat.
Weka mkono juu.
Ata chechobot kotach Kamuktaindet inde barak.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kwa sababu sitaki kuwa na ubaguzi.
Mamache apchei anyor ubaguzi.
Nataka, Na kama hujaokoka, okokea hapo.
Kiptaiyat. Ye tom isiku ichut any yoton isiku.
Alafu Jumapili ingia kanisani.
Ak Jumapili ichut kanisa.
Katika jina la Yesu.
En kainetab Jesu.
Basi naomba tusimame kwa jina la Yesu.
Amache ketononsen en kainetab Jesu.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Weka mkono wako juu katika jina la Yesu.
Nde neung barak en kainetab Jesu.
Uweze kufunga macho yako, kwa sababu ni vibaya sana mimi mhubiri nikifanya ubaguzi,
Ya ngot apchei biik,
nikuzuie wewe kulaki Bwana Yesu.
Aetenin kometach Jesu.
Okay, kwa sauti sema, Bwana Yesu, naja mbele zako.
Bwana Yesu,
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Naomba unisamehe dhambi na makosa.
Naomba unisamehe
Unisafishe kwa damu yako. Uondoe majina yangu kwa kitabu cha mauti na uandike majina yangu katika kitabu cha uzima. Utakaporudi Bwana Yesu, naomba unikumbuke, niwe mmoja wa wale watakaokulaki mawinguni na kwenda pamoja nawe kwa unyakuzi. Unisaidie Bwana Yesu, nisiaibike, nisishindwe na nisilemewe katika jina la Yesu. Endelea kufunga macho yako ninapompatia nafasi Reverend Bett aweze kuombea ombi la baraka. Na kama uko mahali hapa pia na uko na mahitaji, labda we ni mgonjwa, labda kuna hali ngumu unapitia katika maishani mwako ama pale nyumbani, amini ya kwamba Mungu anaenda kukuguza. Weka mkono wako juu tafadhali katika jina la Yesu.
Baba Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Eliya, tunasema ni asante kwa hiyo kipindi cha neno ambao umeweza Mungu Baba kutuonya kuhusu Jehova kutenda matendo mazuri. Asante kwa ajili Mungu Baba, baada ya hiyo ujumbe, watu wako Jehova waliobarikiwa wameweka mikono juu kwa ishara ya kwamba hawawezi bila wewe. Bila wewe Jehova hatuwezi. Mungu Baba, tazama hizo mikono, watembelee katika jina la Yesu. Kuna yale mikono pia imewekwa juu, wale wamekurudia, uwakubali na uwapokee katika Jina la Yesu. Naombea hata wale walio wagonjwa, walio na mashida, maana Mungu Baba, hakuna magonjwa usiyoweza ulioshindwa kuponya. Yote unayaponya katika jina la Yesu Kristo. Ponya magonjwa zote ambazo zinasumbua wanadamu, hata arthritis, high blood pressure, diabetes, maroho za kansa, maroho za mifupa na miguu na damu, katika jina la Yesu. Ninanena damu ya Yesu Kristo sahi waokoe na wakomboe, maana ninaomba haya yote nikishukuru kwa jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.
Amen. Piga Yesu makofi.
Yesu makofi.